Afrika ni bara ambalo limejaliwa kuwa na rasilimali nyingi sana, ukianzia kwenye rasilimali watu, ukija kwenye wanyamapori, misitu, madini pamoja na rasilimali nyinginezo nyingi sana. Lakini licha ya kuwa na rasilimali hizo, lakini zimekuwa zikitofautiana kwa wingi kulingana na nchi fulani. Kwa mfano, unapozungumzia swala la rasilimali ya misitu, yapo mataifa ambayo ukiyataja kwenye rasilimali ya misitu, basi yanakuwa ni mataifa ambayo yanaongoza kwa kuwa na misitu mingi ama maeneo mengi yenye misitu zaidi barani Afrika. Lakini leo hapa mimi nimekuandalia nchi 8 ambazo zinaongoza kwa rasilimali ya madini, kwani kumbukwe madini ni moja ya rasilimali ambayo ina thamani kubwa sana duniani. Kwa hiyo hapa nimekuandalia mataifa hayo 8 ambayo yanaongoza kwa rasilimali hii ya madini. Na nchi ya kwanza kwa hapa barani Afrika ambayo inaongoza ni nchi ya Afrika Kusini ambayo ina historia ndefu na kubwa sana ya uchimbaji wa madini, hasa madini ya dhahabu na almasi, ambapo nchi hii inaongoza kwa uzalishaji wa platinum duniani kote, na pia ina akiba kubwa sana ya chromite, manganese pamoja na uranium duniani kote, huku sekta hii ya madini ikiwa imechangia kwa kiasi kikubwa sana kwa pato la taifa na ajira kwa watu wa nchi hiyo ya Afrika Kusini. Lakini ukiachana na hiyo, nchi inayoshika nambari 2 hapa Afrika ni nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambayo ni moja ya mataifa yenye utajiri mkubwa wa madini barani Afrika. Inazalisha kwa wingi madini ya cobalt, shaba, coltan, dhahabu na almasi. Cobalt inayopatikana nchini humo inahitajika sana katika utengenezaji wa betri za magari ya umeme, simu na vifaa vya kielektroniki. Hata hivyo, changamoto za kisiasa na usalama zimeathiri ustawi wa sekta hii nchini humo, na ambako asilimia kubwa wamekuwa wakinufaika wamekuwa ni mataifa kutoka nje ya bara la Afrika. Lakini nchi inayoshika nambari 3 ni nchi ya Ghana, ambayo ni miongoni mwa nchi zinazozalisha dhahabu kwa wingi sana barani Afrika. Madini mengine yanayopatikana nchini humo ni pamoja na bauxite, manganese na almasi. Sekta ya madini imekuwa sehemu muhimu ya uchumi wa Ghana, ikitoa ajira na kuingiza taifa mapato ya fedha za kigeni. Lakini ukiachana na hiyo, nchi ambayo inakamata namba 4 hapa duniani, hapa barani Afrika, ni nchi ya Botswana ambayo inajulikana zaidi kwa uzalishaji wa almasi bora zaidi duniani. Kupitia ushirikiano kati ya serikali na kampuni ya De Beers, Botswana imefanikiwa kuendesha sekta ya madini kwa uwazi na ufanisi mkubwa sana. Madini mengine yanayopatikana pia ni pamoja na shaba, nickel pamoja na dhahabu katika nchi hiyo ya Botswana. Nchi ambayo inashika nambari 5 kwa hapa Afrika katika masuala mazima ya madini ni nchi ya Zambia, ambapo ni mojawapo ya nchi zinazotegemea sana madini ya shaba. Pia inazalisha cobalt na dhahabu kwa kiwango kikubwa. Sekta ya madini imechangia ukuaji wa uchumi na maendeleo ya miundombinu nchini humo, ingawa mara kwa mara kupitia changamoto za mabadiliko ya bei ya madini kutoka soko la dunia. Lakini nchi inayoshika nambari 6 ni nchi ya Niger. Niger ni mzalishaji mkubwa wa uranium barani Afrika. Uranium yake hutumika katika chanzo cha nishati katika nchi nyingi zilizoendelea. Kwa hiyo huyu ndo mzalishaji mkubwa wa haya madini ya uranium ambao mara nyingi yanatumika hata kutengenezea makombora ya kivita. Lakini nchi inayoshika nambari 7 ni nchi ya Mali, ambayo ni nchi ambayo inazalisha dhahabu kwa kiwango kikubwa sana katika ukanda wa Afrika Magharibi. Dhahabu ni mojawapo ya bidhaa kuu za mauzo nje ya nchi hiyo, na hata hivyo changamoto za kiusalama pia zimeathiri kwa kiasi kikubwa ama kwa kiasi fulani maendeleo ya sekta hii katika nchi ya Mali. Namibia ndo inafunga mkanda yenyewe ambapo ikishika nafasi ya 8 kati ya hizi nchi 8 ambazo zinaongoza kwa madini zaidi barani Afrika, ambapo Namibia ni tajiri wa madini ya almasi, uranium, shaba, zinc na madini mengine ya viwandani. Madini ya uranium kutoka Namibia ni kati yanayoongoza duniani kwa uzalishaji. Serikali ya Namibia imewekeza katika usimamizi mzuri wa sekta ya madini na kuimarisha sera na sheria. Hivyo mataifa haya yana mchango mkubwa katika sekta ya madini si tu barani Afrika bali pia duniani kote. Madini